E bana, baada ya kusambaa kwa video ikionyesha basi la timu ya Simba likiendeshwa kinyumenyume, dereva wa basi hilo na meneja wa timu wamevunja ukimya wa tukio hilo, huku jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani likieleza kuendesha gari kinyumenyume umbali mrefu ni kosa kisheria, na miongoni mwa adhabu zake ni pamoja na kupigwa faini shilingi 20,000 kwa dereva ambaye amekutwa na kosa hilo. Sawa bana. Jumamosi kabla ya mechi na klabu ya Raja Club Athletics Casablanca, Kimwaga inabidi uweke ile kwenye peji ya UFR ili ambaye atakuwa
Ndio, ndio. Mapema sana, mapema sana.
Fanya hivyo.
hajaona ajue.
Aione ile.
Kwenye ligi ya mabingwa Afrika ambayo Simba ilichapa mabao 3-0 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam, video ya basi hilo ilionekana ikiendeshwa kinyumenyume na ilianza kusambaa na kuibua sintofahamu kabla ya dereva alijitambulisha kwa jina moja kwa maana ya Peter na meneja wa Simba Patrick Rweyemamu kueleza chanzo cha tukio hilo ambalo polisi kikosi cha usalama barabarani wamelitolea ufafanuzi. Sasa kamanda wa polisi kikosi cha usalama barabarani Ramadhani Ng'anzi amesema kuendesha gari kinyume kwa makusudi ni kukiuka sheria za barabarani. Sawa bana eh? Hata hivyo kwa Simba walifanya uchunguzi wa tukio hilo na kubaini kama lipo au hapana, na kama kweli hilo ni basi la club, hiyo club ya itapaswa kuchukuliwa hatua za kinidhamu ili iweze kuadhibiwa zaidi. Kwani kwa kifupi kifungu bana kinakataza matumizi mabaya ya barabara kwa kuwa unaweza kuhatarisha maisha ya wengine na vyombo vyao. Kwa kufanya hivyo unaweza kushtakiwa na mahakama, ikikutia hatiani unapigwa faini isiyopungua shilingi 50,000. Hivyo basi kwa tukio la basi linalotajwa ni la klabu ya Simba, lakini ambao lilikuwa linaonekana kwa macho yangu mimi lile ni la Simba.
Ndio.
Kwa hiyo inawezekana
La Simba lile. Nataka kusema lilibadilika au
Wao wanafanya uchunguzi.
uchunguzi lazima ufanyike.
waliliedit.
Uchunguzi lazima ufanyike.
Maana watu wachelewe kusema limeeditiwa, sio lenyewe lile wewe.
Watafanya uchunguzi kwa ajili ya kubaini hilo. Kwa hiyo sasa Rweyemamu yeye anasema hiyo si mara ya kwanza kwa basi hilo kuendeshwa hivyo. Sawa, yani kinyume nyume, ingawa video zinazosambaa zimekuja kutokana na mechi yao ya Raja Casablanca Morocco ya hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa.
Kinyume nyume.
Lile ni basi letu na ndio si mara ya kwanza kuendeshwa hivyo, japo si kweli kwamba lilitoka Keko hadi Taifa likiendeshwa kinyume nyume. Mwisho wa kunukuu, amesema meneja wa klabu ya Simba Patrick Rweyemamu.
Oho. Wameona asisumbue sasa.
Kwa hiyo Keko ile ni njia of course ya kuna taifa ile.
Wamekiri mapema, wameona asisumbue sasa.
Tangu video hiyo kuanza kusambaa, sintofahamu iliibuka, baadhi ya watu wakihusisha tukio hilo na imani za kishirikina, jambo ambalo Simba wamesisitiza ni uvumi na utani wa jadi tu. Ile video pale ni Masaki, Dar es Salaam, kwenye hoteli ambayo timu ilikuwa imeweka kambi. Sawa, ameitaja sasa, siwezi kuitaja hapa, ni biashara.
Kwa nini walirudisha?
Masaki.
Kwa nini ilirudi kwenye mwenyume sasa?
Sasa gari haliwezi kugeuza, inabidi lirudi kinyume nyume tu.
Ndo umbali wote huo.
Kwa sababu gari lilikuwa haliwezi kugeuza. Dereva ili aweze kupaki vizuri, kwani eneo lile kama njia yake ilikuwa nyembamba hivi.
Lakini
Na kuna waya na miti, nyaya za umeme zimeshuka chini, dereva hawezi kugeuza, lazima arudi kinyume nyume akageuzie double tree kule.
Ndio.
Hawezi kurudi kinyume nyume bana.
Anasema faini
unajua
Hawezi kwenda mbele akageuza. Wewe sema hawezi kurudi kinyume, ndio maana akalazimika kurudi kinyume nyume kwenda paka double tree kwa ajili ya kugeuza gari.
akapiga kale kamsemo vice versa is true.
true is vice versa.
Ndio.
Sasa wakati video hiyo inachukuliwa, watu wachezaji ndani ya basi hawakuwepo.
Hakuwepo wachezaji mule.
Na uendeshaji huo ni kila siku wanapoweka kambi kwenye hoteli hiyo, dereva lazima arudishe gari kinyume nyume ili apaki vizuri. Lakini kwa kuwa tumefungwa juzi Jumamosi, ndivyo yamekuzwa hivyo, na mwisho wa siku imeonekana kuwa kama masuala ya imani za kishirikina.
Ndio.
Mwisho wa kunukuu. Sasa wanaodai gari limetoka Keko hadi uwanja Benjamin Mkapa si kweli. Akihoji kama Keko kuna maghorofa kama yanaonekana kwenye video, basi hilo pale ni Masaki. Watu hawajiulizi tu hivi Keko kuna beach kweli, kwa maana kuna fukwe? Lakini ndio hivyo sasa, mtu akiamua kusema chochote huwezi kumzuia.
Huwezi kumzuia.
Ile video ya basi letu ilikuwa ni mchana na pale hotelini ambako timu iliweka kambi, na basi alikuwa hata na wachezaji, lakini watu wameunganisha na mechi yetu ya Jumamosi na kuamua tu kuzungumza, ameeleza hivyo. Unakumbuka ofisa habari wa shirikisho la soka Tanzania TFF Clifford Ndimbo alisema timu
Ndio.
Ndio.
hiyo kwenye mechi ya Raja Casablanca iliingia uwanjani na king'ora.
Kingola?
Sawa eh? King'ora cha polisi yani maana king'ora
Kingola.
Sasa Ndimbo anasema yeye hakuona tukio la basi kuendeshwa kinyume nyume, na alichokishuhudia timu iliingia uwanjani kawaida na king'ora kama taratibu za kafu zinavyohitaji, hivyo hawezi kulisemea jambo hilo.
Hivi wanaweza karuhusu, siku walikuwa na escort wale au?
Escort ya polisi.
Wanaweza karuhusu kwamba gari lirudi liendeshwe kinyume nyume.
Escort.
Sasa escort yeye alikuwa anaendeshaje?
Inawezekana tu.
Sasa hiyo ile kweli.
Bongo sasa hii.
Au
Hiyo kweli itakuwa mbaya zaidi.
Vipi sasa?
walichungulia faini kwanza, walichungulia kifungu kwanza.
Sasa kama watu wanapita milango isiyo rasmi na
Unajiuliza, walichungulia kwanza
Ila
tunaingiza gari, sema gari salingi ndani, maana gari
kifungu.
inaishia nje
Inaishia nje.
inaishia kwenye lango kuu.
kwenye lango kuu pale. Ila kuna vitu ambavyo wamevizungumza Rweyemamu kwenye nukuu ambayo mtaka kuisoma hapo. Kama ukivisikiza kiumakini unaweza kusema pengine ndo kuna ukweli. Unajua Keko kweli hamna beach.
Huo ni kweli, hamna ubishi.
Masaki ndo kuna beach. Kurudi kinyume nyume
Ukitizama ile video, ukitizama hayo mazingira yanaakisi.
ya bichi bichi yapo kama hivyo.
Mie nimeiona ile.
Kwa kama kuna ukweli fulani hivi ambao kuna ukweli.
Ya, kuna ukweli nadhani.
Lakini pia kuna story moja nakumbuka, kuna siku moja kuna Ashanti, si unajua Ashanti ya timu ya zamani.
Ashanti United
Ashanti United.
Ashanti United, kuna kiongozi mmoja alipita miaka hiyo. Ni watu ambao walikuwa katika nanilia Simba. Kwa sababu alihamia Ashanti. Unajua Ashanti moja kati ya timu ilikuwa inashindana sana na Simba miaka hiyo zamani.
wauza mitumba kwa jina lao la utani wanaitwa hivyo.
Wauza mitumba kule, yes, jina la utani. Akaniambia unajua hivi vilabu vikubwa vina mambo mengi. Yaani leo hii unaweza kuona Simba anafanya hivyo, kumbe kuna vitu kwa anafanya. Akanipa na mfano.
Twende na mfano.
Kuna mechi moja ilikuwa ni dabi. Nimesahau ni mwaka ambao ulinitajia, ilikuwa na dabi ya Simba na Yanga.
Dabi ya Simba na Yanga au dabi ipi? Ndio. Ngoja niweke simu vizuri.
Taja matokeo tutakukumbusha. Ilishaje?
Ilishaje?
Sasa historia hiyo zamani sana hiyo, hamwezi kukumbuka miaka 900 huko.
Nini?
Tunakumbuka hadi ya tarehe 19 mwezi wa 7 1977
Sasa tunakumbuka hadi mwaka 1977
Sasa
ya goli ya
ya
sibali
Abdalla Kikiba
King
nimezea story yangu sasa.
ndio inafunga hat-trick. Ndio.
Kibu Deni Mputa.
Hiyo bana, historia alivyonalisia ni kwamba timu ilikuwa ni Young Africans wale. Round about akazunguka mara 10 hivi.
Kwa maana
Na basi
Mzunguko kuhusu ule sasa.
watu vipi bana, bora round about mmezunguka eh? Mimi naitaga round about imezunguka mara nyingi.
Au kwa Kiswahili mzunguko kuhusu.
Mzunguko kuhusu ile. Unazunguka shida nini? Na watu wakaenda wakapigwa kichapo.
ngapi?
Alipigwa ngapi?
Au umesahau?
Matokeo yake ndio nimesahau yale matokeo yake yale.
Lo.
Inabidi nimtafute kiongozi wa Ashanti. Anasema akanipa vitu vingine ambavyo aisee.
Lo.
Unataka umwambie nini meneja?
Amna, siwezi kuzunguka, siwezi kuvizungumza hapa. Ila ila ni noma sana.
Vitu gani? Onyesha kidogo.
Wewe nafika time vilabu vikubwa hivi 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 hivi, sio klabu gani lakini vilabu vikubwa vya Bongo.
Oye.
Watu wana sehemu za makaburini kule. Wanaambia kuna mchanga fulani, fuateni mnene mkafanye hivi na hivi na hivi ili mechi mtatoboa.
Wanaenda kufanyaje? Hizo si imani tu bana Kimwaga na wewe.
Tunataka nazi kavu.
Hivi Simba
Hizo
Oh.
walichoma moto uwanjani kwanza kwa nini?
imani tu. Mbona Simba alichoma South Africa kule?
Ndio hivyo sasa. Kwa unaweza kuta
Imani tu.
Hivi walikuwa wanachoma ili walikuwa wanaota moto baridi lizidi au ilikuwa nini?
Imani tu. Kuna watu wengine wanaenda ugenini, ile touch ya kwanza ameanzisha game, anachukua mpira na
sasa
Yeah.
upiga na utoa nje.
Alafu tusiende mbali.
sasa haya mambo sasa ndio maana wabongo hawaamini hii kurudi kwa basi nyuma hii.
Juzi kati hapa alikuja AS Vita wakashukia kwenye madirisha. Wakushukia mlangoni.
Sasa ndio maana kwa ni ngumu sana Watanzania kuamini kwamba kurudi kinyume nyume eti ni gari rudi reverse.
Mbona TP wamekuja wamekataa hata usafiri ambao kupokelewa na Yanga, mwisho siku wamekandwa.
Yeah, ambao
Au TPNS ndio sisi wa Afrika, sisi wa Afrika bana, sisi wa Afrika tunajuana bana.
wamekandwa tatu. Wameimbiwa kale ka wimbo. Wameimbiwa kale ka wimbo. Hivi Ulaya mambo yapo au ni sisi tu?
Ulaya naonaga na nili wale RB Leipzig wale anatoa goli mwe wao mkubwa. Sasa juza goli mwe vipi? Kwenye UEFA.
Ilipigwa mechi ilikuwa Merseyside derby ile ya Liverpool na Everton. Kuna paka nilikwambia alienda kukojolea koni.
Yule paka aenda kwenye koni.
Sasa ingetokea dabi ya Simba na Yanga, yule paka yule angeliwa supu.
Ofisa habari wa Simba Ahmed Ali amesema yeye alifahamu tukio hilo na si kweli kwamba basi lao lilitokea Keko kinyumenyume kama ilivyovumishwa. Timu iliingia uwanjani kawaida kabisa, tena kwa king'ora. Wanaosema basi iliendeshwa kinyumenyume waulizwe vizuri, lakini yeye hakuliona tukio hilo, ameeleza Ahmed Ali. Huyu ni ofisa habari ama meneja wa habari na mawasiliano wa Wekundu wa Msimbazi, klabu ya soka ya Simba kutoka jiji la Dar es Salaam.